Marafiki, kaeni mkao wa ukakamavu. Hii ni sauti ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Heshima toa!
Ndugu zangu tuliokusanyika hapa, awali ya yote ningependa kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kauli mbiu ni moja, ukinizingua tunazinguana. Kwanza kabisa ningependa kutambua uwepo wa mkuu wa shule ya Kaliua Sekondari. Na kwa namna ya kipekee nipende kutambua uwepo wa walimu wa Kaliua Sekondari. Lakini pia mbele yenu tumetembelewa na viongozi waliosindikizana na mimi. Naomba mpunge mikono. Ndugu zangu, jambo lililotuleta hapa ni kuwagawia vyeti watoto wetu wanaokwenda kufanya mitihani ya kidato cha sita waliojiunga na klabu ya maadili kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita. Wapongezeni kwa makofi. Labda nitumie fursa hii kufafanua maana ya maadili. Maadili yanajumuisha mwenendo mwema, tabia njema, mila na desturi zilizokubalika katika jamii. Ndugu zangu, sasa hivi kumekuwa na uvunjifu wa maadili. Mtoto anamjibu mzazi apendavyo, umri wa miaka 16 amepata ujauzito. Hilo ni kutokana na kukosa maadili mema shuleni au kwa wazazi wake. Hivyo kanuni na taratibu zinazoainisha mambo yanayokubalika na yasiyokubalika katika jamii, ambazo zinaongoza mahusiano kati ya makundi ya watu na namna wanavyofanya mambo yao kwa misingi ya utu na haki, ni kufanya kilicho sahihi. Ndugu zangu, nipende kumshukuru mwalimu mkuu wa shule ya Kaliua Sekondari, kwani najionea mwenyewe kuna maadili ya kutosha. Mpongezeni kwa makofi. Lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeanzisha klabu mbalimbali za maadili, klabu ya elimu, klabu ya ukimwi. Hii yote ni kumjenga mwanafunzi kuishi katika maisha mema. Ndugu zangu, nisiwe na mengi, ngoja niwasomee umuhimu wa mtoto kuwa na maadili. Malengo ya kuwa na maadili mojawapo ni kuwapatia au kuwapa uelewa Wa msingi mzuri juu ya masuala muhimu ya maadili ya viongozi wa umma. Recording fundamental issue. Lakini pia kuwajenga ili waweze kuwa na fikra pevu, dira na mwelekeo wa maisha yenye staha. Ndugu zangu, kwa kusema haya, nipenda kuhakikishia tutakuwa nanyi bega kwa bega mpaka kuimaliza awamu hii ya sita. Kauli mbiu ni moja: Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mbele yenu hapa niliyopo Samia Suluhu Hassan. Kazi inaendelea. Aliyetangulia mbele ya haki, aliyoyaacha yatatekelezwa. Asanteni sana.